Yaqeen. Na yaqini ni mtu kuwa na elimu na kuwa na itikadi na imani ya juu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kupanga kila kitu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutoa kila kitu, naye Allah Jalla fi'ula yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kujalia kwamba hakuna kitu kinachotoka nje ya matakwa yake. Ulama wanasema walipozungumzia juu ya al-yaqin, walipoifafanua wakasema huwa istiqraru alqalb wa tumaninatuhu bililmi wa intifai shakki warraib, ni mtu kuwa na elimu ambayo imekita katika moyo wake, si katika akili, lakini imeingia katika moyo wake na ikatulia na ikapatikana utulivu, na akawa ni mwenye kuepukana na shaka shaka. Hana shaka mtu kama huyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposifu waumini aliwasifu kwamba wao si watu wenye kuwa na shaka. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, waumini wa hakika haswa si wengine, ni wale ambao waliomwamini Allah, waliomwamini mtume wake, na hawakuwa na shaka juu ya Allah na hawakuwa na shaka juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahibba, kuwa na yaqeen ni jambo la dharura katika maisha ya mwanadamu, bali imani yako haiwezi kuwa sawa ikiwa una shaka juu ya Mwenyezi Mungu. Imani yako haiwezi kuwa sawa ikiwa una shaka juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imani yako haiwezi kuwa sawa kama una shaka juu ya Qur'an. Imani yako haiwezi kuwa sawa kama una shaka juu ya siku ya Kiyama. Imani yako haiwezi kuwa sawa kama una shaka juu ya al-qadar, kwamba Allah amepanga.